Kwamba wawakilishi wadi eneo la Nyatike kaunti ya Migori wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kutafuta suluhu ya kudumu ya uhaba wa maji na chakula. Wawakilishi wadi hao wanaitaka serikali kujenga mabwawa ambayo yanaweza kutumiwa kuhifadhi maji katika maeneo kame ya kaunti hiyo. Wanalalama kwamba chakula cha msaada kinachotolewa kwa watu walioathiriwa na uhaba wa chakula katika eneo hilo ni suluhisho ya muda mfupi tu. Aidha, wanaitaka serikali ya kaunti kutafuta mbinu za kuboresha uzalishaji wa chakula na usambazaji maji kwenye eneo hilo.
It's regrettable that we've been going through famine and the weather has also been so frustrating. We've been going through drought, but I want to thank God because the rains have started. I also want to thank the national government for the food that they donated and appreciate and ask that the established commission that is being set up to look for donations and support in famine and drought should not close their eyes towards Migori, because Migori also is suffering equally just like the other parts of the country.
So we're only urging that if possible, that we extend the irrigation to other areas, especially in Aneko and other areas of Rachuonyo, so that we can do other crops. Then we can have enough that can sustain us. But still, we're only praying that the county government can do so many through the water department and also the agriculture department, can do us the water pans, which can help us in the small households to do the subsistence agriculture.
Ningeomba kwamba serikali izidi kutukumbuka, ituchimbie mabwawa yenye hata mifugo zetu watakuwa wanapata maji, na tungeomba kwamba serikali yetu ya kaunti ishikane na serikali ya juu ya kitaifa, watukumbuke hapa chini katika huu wakati mgumu.